Hapa na extract file hapa, uta extract file. Extract file itakuwa na muonekano kama huu hapa. Ukija una right click, una open. Ukiopen itakuwa hivi, uta open again. Hapa kuna crack, kuna ArchiCAD, kuna CodeMeter. Utakuja hapo right click, uta run administrator. Run administrator itakwambia hivi, uta press yes. Ukipress yes itaanza ku press yes, itakuja kitu kama hiki hapa. Uta press next. Then atakwambia please agreement nini, uta accept, uta next. Atakwambia select the installation directory of this one, uta next. Then anakuuliza choose the setup the best suite for you. Hapa kuna option mbili, uchague typical au custom. The program will be installed with the suggested configuration recommended. Custom the program is with the feature you selected. Twende kwenye typical. Break next. Then the wizard is now ready to install. Una install hapa. Kwa hiyo itaanza kuinstall kama inavyoonekana hapo. Kishamaliza itakwambia vitu kama hivi: create ArchiCAD desktop shortcut, enable ArchiCAD, check the update automatic, check next hapo. Uta download offline help for hii hapo, uta next, then uta finish. To complete this installation, setup must be restart your computer. Would like to restart now, then uta press restart now, then uta wait. Pia ukishamaliza kuinstall itapia kwenye screen kama hivi inavyoonekana hapa. Then utakachotakiwa ufanye ni kwenda ku copy patches zile kwa ajili ya kuactivate hiyo programu yako. Ambacho utakiwa ufanye, unafanya kitu kama kifuatacho. Rudi kwenye ile file, ukirudi kwenye ile file yako ulio extract, unakuwa kuna cracks, kuna ArchiCAD, hii ndo. Kwa hiyo hizi ndo zinakuwa ndo crack zetu. Ukija hapo ukazifungua, utaona kuna ArchiCAD, kuna energy evaluation .dll, kuna MP hapa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hizi tatu hizi unazicopy, unaenda unazipaste kule kwenye program file ulipo install directory nani, kwenye directory ulipo install ArchiCAD yako, au kwenye readme hapa kuna maelezo unaweza ukafungua. Unaona amekwambia install the stable hii hapa, replace the fixed file, block the application using firewall. Kwa hapo unachotakiwa kufanya, if you install the beta version, remove and complete clean out of the. Kwa hiyo unatakiwa ufanye ureplace hizi fixed files ambazo ndo nini, ndo crack zetu hapa. Kwa hiyo unakuja hapa unazicopy kuanzia hapa, unacopy hizi hapa, utakopi hizi hapa, utakopi. Then ukimaliza kucopy, njoo hapa kwenye local disk, ufungua hapa, uje kwenye program file, nenda kwenye graphic soft hapa, ndio inakuwepo. Kuna ArchiCAD 23 hapa, unaifungua, afu then una right click, unazipaste. Ukipaste atakwambia do you want to replace, una replace hapa. Hapa do not, una continue, then una continue, una continue. Hapo utakuwa tayari umemaliza ku activate. Kwa hiyo ukija kuifungua haitakuhitaji uweke key au za kuweza kuactivate. Kwa hapo moja kwa moja unakuwa umeactivate.